An Anas bin Malik radhiyallahu anhu khadim Rasulillah sallallahu alayhi wasallam anna rajulan dakhala almasjida yawm aljum'a min babi kana nahwa dari alqada. Kwa bwana mmoja aliingia msikitini siku ya Ijumaa ikipitia katika mlango kana nahwa dari alqada, ulikuwa upande wa nyumba nyumba hiyo iliyouzwa kwa ajili ya kulipa deni alilokuwa akidaiwa Umar ibn al-Khattab amiri al-mu'minin. Amiri al-mu'minin kwa nyumba yake, ni nyumba alikuwa anadaiwa kabla ya kufa, alikuwa ameacha usia kwa mwanawe Abdallah kwamba siku yote nitakapoondoka ili deni ikiwa sijalipa, basi iuze nyumba ile pale, ile nyumba iuze ulipe deni ile unalodaiwa. Sisi tumefahamiana eh? Kama ikufikia thamani basi waumini walipe, kama hakuna chochote amkuwa nacho walipe waumini. Kwa hiyo ikawa inaitwa Darul Qada. Sisi tumefahamiana eh? Aiyo, iliendelea hivyo ikiwa upande wa magharibi wa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kule bwana alipoingia, wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qaimun yakhutub, aliyakuwa Mtume sallama amesimama anatoa hutuba au anahutubia. Fastaqbala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qaima, ile bwana akamwelekea Mtume sallama aliyakuwa amesimama. Thumma qala, kisha akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, halakatil amwalu wanqata'atis subulu, mali zimeangamia, zimeharibika, wanqata'ati sunna, njia zimekatika, njia za kwenda katika maisha, kupeleka mifugo, kwenda mashambani, kwenda kwa shughuli mbalimbali, zimekatika. Zimekatika kwa nini? Maana kwamba ukame umekuwa ni mkali mno. Sawa eh? Ukame umekuwa ni mkali kwamba licha kama kunaendeka, lakini unaenda kufanya nini? Hakuna chochote kinachostawi. Fad'u Allah yughithna, muombe Allah atuchushie mvua. Wazi. Farafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadayhi, sababu Mtume sallama akanyanyua mikono yake. Thumma qala Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, ewe Allah hab lana ghaithan, ya Allah hab lana ghaithan, ya Allah tuteremshie sisi mvua, Allah tuteremshie sisi mvua. Qala Anas, wala wallahi ma nara fi samai min sahabin wala qaz'a, wallahi napa kwa Allah hatukuwa sisi tukiona, hatuoni mbinguni, hatuoni sahaba mawingu, hatukuwa tukiona mawingu mbinguni, wala kaza, wala ile mrundiko wa mawingu yale. Kuna sahaba ambayo imeenea kaza, unaweza kuona kwamba yale mawingu ambayo yamejirundika sehemu moja, ukaona kama mlima fulani hivi kadha. Aiwa, kwa maana mbingu ilikuwa safi kabisa. Wama bainana wa baina sal'in min baitin wala dar, na hakukuwa kati yetu sisi na jabal na mlima Sal'i. Mlima Sal'i uko upande wa magharibi wa msikiti wa Mtume sallam, kutoka msikitini mpaka Jabal Sal'i takriban kilomita 3. Sawa eh? Hiyo katika unapatikana Jabal Sal'i ndio upande wa nyuma unapatikana sehemu ya saba masajid. Inaanzia upande wa Sihi na unakwenda Sihi, unapita kule Sultana kwa leo hii unaitwa, kisha unamwagikia maeneo ya saba masajidi, ambapo saba masajidi ndio sehemu alipoweka kambi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Ahzabi. Waadha kipindi hicho ukikaa unaona kwa ule mlima unauona Jabal Saleh. Sisi wakati tunaingia Madina, tuliposoma hadithi hii tukawa tuna ule mlima tukiwa msikitini tunauangalia ule pale ulipo maktaba Malik Abdul Aziz, kwa pembeni Banu Saqifa, katikati mlima unaonekana ukiwa msikitini. Lakini sasa hivi tena ndio hauonekani kabisa, majengo yamekuwa marefu sana. Waadha ukiwa msikitini huone ule mlima, lakini mlima upo mpaka leo. Naam. Anasema ma bainana wa baina sal'in min baitin wala dar, haikuwa baina yetu sisi na baina ya Jabal Sal'i nyumba wala jengo. Qal fatala'at min waraihi sahabatun mithla turus, basi ikachomoza kutoka nyuma ya mlima Sal'i, Jabal Sal'i, ikachomoza mfano, ikachomoza mawingu, sahabatun mithlu turus, mfano wa ngao. Yani akaja hivi kutoka nyuma mlima Yalla. Falamma tawasalat as-samaa intasharat, basi yule mfano wa ngao ilipofika katikati ya mbingu yakaenea, yakatapakaa, sawa, yakatawanyika. Thumma amtarat, kisha pakanyesha mvua. Qal fala wallahi ma ra'ayna ash-shamsa sabta, wallahi sisi hatukuona jua wiki nzima. Taja sabt, imetaja yaum almuradu bihi usbu kamil, sawa eh? Aiyo, kwamba hatukuona mvua wiki nzima, so sio Jumamosi tu, bali wiki nzima. Qal thumma dakhala rajulun min dhalika albab fi aljum'ati almuqbila, kisha katika Ijumaa iliyofuata aliingia bwana mmoja mubham katika mlango ule ule. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qa'imun yakhutub fastaqbalahu qa'iman, na Mtume salama alikuwa anahutubia Ijumaa nyingine. Yule bwana akamwelekea Mtume aliyekuwa amesimama, faqala ya Rasulullah halakatil amwalu wa inqata'atis subulu fad'u Allah yumsikuha anna. Allah, Mtume wa Allah, mali zinaangamia huko, maisha yamekatika, njia zimekatika kutafuta maisha, mvua hakutokeki ndani, mabonde imejaa maji, hakuna mifugo haiwezi kutoka kwenda malishoni. Sasa fadu Allah ayyumsikaha anna, muombe Allah atuzuilie saivua, wiki nzima hali ngumu. Qal, nasema Anas, qala Anas farafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadayhi, Anas bin Malik akanyanyua mikono ya Mtume sallam, akanyanyua mikono yake. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallam, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala al-akami wadh-dhirabi wa butuni al-awdiya wa manabiti ash-shajar. Ewe Allah, hawalaina wala alaina, hiyo mvua ipeleke pembeni yetu wala usiiache juu yetu. Allahumma ala al-akami, ewe Allah, hiyo mvua ipeleke huko katika vichuguu, wadhirabi, na katika miinuko huko, katika vilima huko, ipeleke huko mabondeni huko, wabutuni al-aidiya, wabutuni al-audiya, na ipeleke mabondeni. Butuni al-audiya maana yake bondeni, sawa matumbo ya majangwa wana bondeni. Wa manabiti shajar, napeleke maporini huko. Manabiti shajar, kama oteo ya miti waliopeleka, yapeleke mvua wapi? Maporini. Aiyo. Fanqalat, basi alipomaliza Mtume kwamba dua hiyo, mvua ikakatika. Fanqatat wa kharajna namshi fi shams, tukatoka msikitini tunatembea juani. Allah, hii ni muujiza wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Sharik fasaltu Anas ibn Malik, nilimuuliza mimi Anas ibn Malik radhiallahu anhu, ahuwa ar-rajulu al-awwal, huyo aliingia Ijumaa iliyofuata Ijumaa nyingine ni yule mtu wa mwanzo? Qal, Anas akajibu akasema la adri, sijui. Inaonekana huyo akawa ni mtu mwingine. Ziada ni faida kwamba akasema sijui kama ni yule yule au ni mtu mwingine huyo. Wadhi. Waqala an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika eneo hili, وقوله فسألت أنس بن مالك أهو الرجل الأول قال لا أدري قد جاء في رواية البخاري وغير في رواية البخاري وغيره أنه الأول، أنه الأول. Sifahamiana, sahib al-Bahri ametaka kuashiria kwamba huyu ni mwingine, lakini Imam al-Bukhari katika riwaya indahu annahu al-awwal, yule yule aloingia Ijumaa iliyofanya nini, Ijumaa iliyotangulia. Bassam katika sharh ya hadithi amegusia naye kwamba ni huyo huyo, rahimahullahu ta'ala. Naam.